Nafanya. Kwa hiyo nikakuta na kibali sana pale shuleni, ila hawakujua chanzo chake ni nini, na haswa na wakati mtu yote ambapo alikuwa akiniuzi au akinifanyia jambo lolote, mimi naweza nikamshtakia, nikasema mimi kuna mtu fulani hakika sipendi anachofanya, na yule mtu sasa anaanza kufuatiliziwa na huyo Mungu wa duniani, kama atapata magonjwa, inakuwa hivyo.
Wapo watu ambao walifanyiwa mabaya kupitia wewe ambapo walikuwa wamekukera. Unakumbuka matukio hata mawili matatu makubwa na matukio ambayo wamewatokea?
Haswa ni wanafunzi. Haswa nakumbuka ni mwanafunzi mmoja ambapo alikuwa akinipiga sana. Sasa nikamshtakia kule, alikuwa wa kike.
Ni wa kike pia?
Nikamshtakia kule. Nilipomshtakia nikaambiwa basi kuna mtu atakuja atakusaidia. Yule binti siku hiyo alinifuata akanipiga. Alivyonipiga nikaambia sasa umenipiga. Yule niliyoambiwa atakuwa pamoja na mimi atanisaidia akaja. Yaani alichanwa viwembe, yeye alifikiri mimi ndo nimemchana chana. Yule mtu aliyekuja yule akanchana chana viwembe kuanzia shati, na hiyo mama ndio ilimshangaza sasa. Maana alishangaa akasema, wewe mtoto umekuwa na moyo gani wa namna hii?
Yaani huyo mtu wakati anatokea, watu wengine kwa kawaida hawamuoni, wanaona wewe ndio unafanya hilo tukio.
Wanaona mimi ndo nilikuwa nafanya. Maana huyo binti alikuwa ni mkorofi sana, alikuwa anapiga, sababu mimi nilikuwa na umri mdogo sasa shuleni walikuwa wakinionea sana au mara nyingine, ila sasa ikafika kani nikasema hivi, sinaweza nikashtaki kule nikapata msaada. Kwa nilivyoweza kushtaki ndipo nilipopata msaada, nikaambiwa kwamba atakuja mtu atakuwa anakusaidia. Atakusaidia. Kwa hiyo binti alikuwa anaitwa Mariam, alikuwa ananipiga sana. Sasa siku hiyo nikaambia nitapewa huyo mtu atanisaidia. Ndipo yeye akaja kama kawaida, tukitoka shule anaanza kunichokoza, ananipiga. Nikasema sasa leo utanitambua. Kumbe mimi naelewa kabisa yeye ni mkubwa, ila naelewa kabisa kitakachoenda kutokea. Ndipo yani yeye alihisi mimi ndo nampiga. Alinipiga, nakumbuka ilikuwa ni kofi moja. Yule mtu akaja akaanza kumchana na viwembe. Alimchana kuanzia shati, sketi, anamchana.
Wewe umekaa pembeni, unamuona anavyochana.
Ila yeye sasa anaona ni mimi namchana chana na viwembe. Kwa hiyo alimchana chana, yani huwezi amini, sijajua huyo mpaka saizi, maana alikuwa na alama uso mzima, mwili wote. Hilo jambo ndilo lilomshangaza mama. Maana binti yule alirudi analia, kwanza alianguka pale. Watu wakaja wakamsaidia, wakampeleka nyumbani kwao. Jioni mama akaja kufatwa kwamba mwanao amemuumiza mtoto wa watu. Mama akasema kamfanya nini mtoto wa watu? Ina maana mbona yule ni mkubwa, ina maana kampiga vipi? Alipofika kabla hajaenda, mzazi wake wa binti akawa amekuja na huyo binti akamwambia kwamba nataka mumpeleke hospitali maana ana majeraha makubwa. Mwili wote, shati lote lilikuwa linaenea damu na mwili wake wote ulikuwa na vidonda, viwembe. Kwa hiyo binti akaelezea amenichana chana na viwembe, mimi nikawa nashangaa tu. Mama akasema kwamba wewe umekuwa na moyo gani wa kumchana mtu na viwembe namna hii? Kweli umeweza kufanya hivi? Mbona hatuwezi kuamini kama umefanya hivi? Kweli umefanya hivi? Akasema, yule binti akasema ni kweli kanifanyia hivi. Lakini mimi nikamwambia mama achaneni naye tu. Mimi sijamfanyia hivyo. Yule binti akawa anathibitisha, mama yake akasema ataenda polisi ili kusudi hatua zichukuliwe, nimemjeruhi mwanae sana. Nikamwambia achaneni naye. Walivyoachana naye, alivyoondoka yule binti, mama yake akawa anahitaji kwenda polisi, na mama yake nakumbuka alipata si ni ugonjwa gani, alishindwa kutembea, na hiyo ni kesi ile ya kwenda polisi ikawa imeishia hivyo tu. Kwa hiyo
Kwa hawakwenda polisi na hamjawatibia.
hatujawatibia, wakaenda polisi wakajitibia wenyewe, maana ni yule alikuwa akinisaidia mimi alienda kukutana nao sasa huko, akawa anazubaisha kwa kila kitu anachotaka kuifanya, maana tena shida ikawa imehamia kwake, kwa ushindani ukawa ni kwake. Kwa hiyo niliendelea kutumika hivyo, na baadaye baba yangu, siku zilisonga, maisha yaliendelea, nikiwa ni kitu sikipendi, lakini ilinibidi nifanye tu. Na baba yangu wakati huo kama nilivyosema alikuwa na pesa. Siku hizo Akaanza kuumwa mdogo wangu mmoja, alianza kuumwa kidogo tu, alikuwa anatafuna karanga, akadondoka chini, akaumwa, akaanguka, akatoa mapovu, akampeleka hospitali, akalazwa, pesa nyingi zikatoka, na kesho yake tena nikaumwa mimi. Yani magonjwa yakaanza moja baada ya mwingine taratibu.
Mm.
Yale magonjwa yakafikia kwamba pesa, baba akawa akienda dukani anaumwa mpaka watu wanambeba wanamleta nyumbani, akifika nyumbani ni mzima, lakini akirudi kule ana hali mbaya. Nyumbani kwetu tukaanza siku hiyo mimi nikamwagiwa damu
Mwagiwa damu na nani?
yani nilikuwa jikoni nipo na dada yetu mmoja alikuwa anaitwa Makrina.
Mm.
Kwa hiyo yule dada alikuwa anapika, alipokuwa anapika akawa ametoka nje. Alipotoka nje mimi nikawa nimebaki mle jikoni, mara nikashangaa damu yani kama nusu ndoo kubwa, ndoo ndogo ya damu yani imenimwagia, yani mtu kama vile nikashika alafu akanimwagia pwa kuanzia kichwani.
Mwili mzima.
Nikashangaa ni nini, nikamuita baba, baba akashangaa akasema ni jambo gani hili? Basi yani
Na kila mtu alikuwa anaona ni damu, si wewe tu.
si mimi tu, kila mtu, hata baba yangu, mama yangu, watu wote, familia nzima na bibi yangu, damu zikawa zimetapakaa pale. Kwa kweli maisha yetu yakaanza matatizo, yakaanza kutusonga, shida na tabu, mikosi. Wakati mwingine tukavamiwa na majambazi, pesa zikanyang'anywa, japokuwa baba hakujeruhiwa, lakini walituvamia. Baba alikuwa na mikokoteni mingi, alikuwa anakodisha pale, ana vitu vingi, yani vitega uchumi vilikuwa vingi. Kimoja baada ya kingine vikaenda vinapungua, na siku zinakwenda, matatizo yanazidi, magonjwa yasiyoisha. Wakawa wanahangaika na mtoto mdogo wangu mmoja hivi kumpeleka kwa waganga, kila namna wametumia mpaka pesa zikaisha, nyumba ikauzwa, lakini mtoto bado haponi. Ilifika wakati nyumba nzima tunalazwa, tunaumwa na mnaumwa, mnakuta tumeishiwa damu, wao wameishiwa damu, wao wamevimba mwili mzima na bado, lakini bado hali inakuta pale pale matatizo yamezidi. Tukawa tunajiuliza ni nini hiki, hatukupata majibu. Wachawi wameingilia, wameingia kututesa usiku mchana, mkiamka mnakuta mmepakwa matope. Kwa hiyo jinsi ambavyo shetani anaweza kutesa watu, kwa kweli nilikuwa siamini kama kweli kuna nguvu za wachawi wanaweza kutesa watu, lakini sisi tulikuwa tunaamka tumepakwa matope au mmechanjwa nini, mmechanjwa mwili mzima, yani chale, afu mmepakwa na dawa nyeusi. Asubuhi hiyo mamangu akawa haamini wakati mwingine kwamba
Wakati huo sasa vinatokea hivyo vimbwanga na matatizo kama hayo, ulikuwa bado unaendelea kuhudhuria huko kuzimu kama kawaida?
ya nilikuwa bado naendelea kuhudhuria.
Uliwahi kushtaki kwamba mbona kuna moja mbili tatu inatokea katika maisha yangu au katika familia yangu, ama ulikuwa hukupata hilo wazo?
Sikupata hilo wazo la kushtaki.
Mm.
Sikupata hilo wazo la kushtaki kwa sababu baba niliona anahangaika huku na huku kwa waganga wanakuja, yani jinsi waganga walivyokuwa wanakuja ndivyo yani mambo yanavyoongezeka.
Mm. Mm.
Yani jinsi wanavyokuja ndipo kama ndo wanatuongezea kasi.
Mm.
Kwa wakati mwingine mnachapwa viboko, labda tupo tunakula mimi na wadogo zangu, mnashangaa tu yani mnakula hivi kama mlikuwa mmewekewa nyama, mnakula nyama mzioni. Nyama mzioni, naona tu kwamba hivyo watu nyama mzioni au chakula kimepungua, aliyekula hajulikani, iko inakuwa namna hiyo. Tunajiuliza kwani ni nini? Sasa jinsi waganga baba alikuwa anawaleta waganga kutoka sehemu mbalimbali, jinsi walivyokuwa wanaongezeka ndivyo na mambo yalivyokuwa yanazidi kuongezeka. Ikatutesa sana, na wakati huo mimi bado niko naendelea na maisha hayo.
Mm.
Naendelea kama kawaida na watu waimbaji wapya wanaendelea na vigezo vyao vinaendelea vile vile na maisha yanaendelea. Sasa siku hiyo moja baada ya mambo kuwa yamezidi sana, baba ndipo akasema kwamba mimi nimechoka maisha haya, inabidi nifanye kila namna nihame kutoka Tabora nihamie Dar es Salaam, maana familia yangu inazidi kuteseka na matatizo yamekuwa ni mengi. Ndipo alipoanza kufanya mkakati wa kutoka Tabora kuhamia Dar es Salaam. Hicho nimeeleza kwa maana moja ama nyingine. Kuna mtu unaweza ukaishi maisha mazuri sana, alafu ukafikiri Kwamba wanaopata shida labda ni wajinga au hawana akili ya kutafuta, kumbe wazembe,
Wazembe, wachovu, yani sio wapambanaji.
sio wapambanaji. Kumbe ukifanikiwa ni neema ya Mungu tu. Halafu pia unaweza ukarudi vile vile katika hali ya chini usiozania. Kwa hiyo ili nimelisema ni kwa maana kwamba mtu ukifanikiwa ukumbuke, usije ukadharau yule aliyefanyaje, aliye chini, ambaye hajafanikiwa, kwa sababu unaweza ukafanikiwa na vile vile unaweza ukawa maskini kwa muda mfupi ukawa tajiri na muda mfupi ukawa ni maskini.
Ambaye bado hajafanikiwa.
Hilo nimelisemea kutokana na jamii ya watu wengi sana ambao wanakuta wamefanikiwa, huwa wanadharau sana watu ambao hawajafanikiwa, na ndio maana nimeweza kuliingizia hilo. Kwa hiyo sisi changamoto ambayo tulikutana nayo ni baba kuwa na pesa na nyumba zilikuwa tatu, matatizo yakawa yameshamiri, majambazi, makesi yasiyoisha, magonjwa yasiyoisha.
Magonjwa.
Tulijikuta tunaanza kuishi maisha magumu, maisha ya shida, matatizo, yani tu mtu anamletea hela ya bandia, alafu anaenda polisi, mapolisi wakija wakimsachi baba wanakuta kweli na pesa bandia, matatizo yamekuwa mengi. Hapo baba akawa amechukua jukumu la kusema kwamba nitahamia Dar es Salaam. Ndipo akaanza kufanya mkakati, na yeye wakati huo anaumwa sana, hawezi kuinuka, hawezi kutembea. Akienda dukani anaumwa, akirudi nyumbani mzima. Hali hiyo na pesa zinapungua taratibu, ikawa imemchosha. Akasema mimi nahamia Dar es Salaam. Ndipo akaanza kufanya mkakati wa kuhamia Dar es Salaam, akauza nyumba ili kuhamia Dar es Salaam. Hapo bado wadogo zangu wanaumwa na mambo bado yanaendelea kama kawaida. Tukakuta duka liliuza, vitu vinafilisika, tukaanza kuishiwa kula, tulikuwa tuna viroba vya sukari ndani, ndipo tunakunywa chai. Kwanza kwetu tulikuwa tunakunywa chai, yani maana baba alikuwa anafuga, ni pia ni mfugaji na mifugo pale, maziwa. Kwa hiyo kulikuwa na oda, japo ng'ombe hazikuwepo, lakini kulikuwa na oda ya kuanzia lita 5, maana familia kubwa ya watu, ndugu haswa ndugu walikuwa wanajazana sana, wanakuja
Asipa na neema, ndugu lazima wasogee.
wanakuja lazima wasogee. Sasa ndio maana mimi hiyo ni mwimbaji, imenifanya kuna wimbo fulani nikaimba unaitwa Hii Ndio Dunia, na huo wimbo umekuwa baraka sana. Ni kwa sababu kuna watu wengi wanaweza kukupenda wakati una hela, lakini ukipitia shida ndio utajua hao wanakupenda au hawakupendi.
Yupi yuko upande wako? Wakati nyakati za shida ndo utamfahamu ni nani ambaye yupo katika upande wako na wewe.
Ndio utafahamu nani yupo upande wako kati na wewe.
Kwenye raha watakuja wote, wabaya na wazuri.
Wanakuja mtu anajitambulisha, mimi ni ndugu, mtoto wa bibi yako, bibi yako wa bibi yako fulani, huko yuko babu si nani, anasema hivyo.
Bibi mzaa bibi kwa babu.
Hapo mtafurahi. Lakini ndugu yangu, tulipopata shida, tulipopata tabu, tulipoanza kulala na njaa, hatukuona mtu yoyote anakuja kututembelea, hatukuona rafiki, hatukuona hata ndugu. Baadhi ya ndugu walijitenga na sisi, maana tulikuwa tunahitaji msaada, tunahitaji tena pesa, wakaona tena tumekuwa wahitaji, hawakuweza hata kutuona, kuja kututazama kwamba tunapitia matatizo gani, wala kukumbuka mnacho.
Wala kukumbuka fadhila kwamba wakati ambapo mnacho mliwakumbuka.
Na kuna ndugu yetu mmoja alisomeshwa sana, siwezi kumtaja kwa jina, lakini alisomeshwa sana na baba na akachaguliwa katika Tanzania nzima, akachaguliwa akafaulu katika yani Tanzania wani.
Amekuwa Tanzania One.
Akaja akachukuliwa na mbunge akasomeshwa, ana mafanikio makubwa sana. Lakini alipofanikiwa na baba akipita katika shida na sisi tukipita katika magumu, hakukumbuka. Alipopigiwa simu hakupokea. Sasa hili nalisema kwa jamii ya watu sana, huwa wakifanikiwa wanasahau kwamba mwingine pia anaweza akafanikiwa, au kwamba umefanikiwa si akili zako, au yule aliye hajafanikiwa umkumbuke hata ambaye hajafanikiwa anapohitaji msaada, umkumbuke na Mungu atakukumbuka.
Na ukumbuke ulipokuwa umetoka.
Ukumbuke ulipokuwa umetoka kabisa.
Watu tunajisahau sana. Tena wengine unakuta wamepata kidogo tu, lakini ni dharau kubwa.
Yani dharau kubwa kabisa kabisa.
Wanakuona wewe si mpambanaji, mvivu, Hupendi kazi, lakini si kila mtu anapenda kuishi kwenye shida.
Yani upendi kazi. Hapana, hakuna anayependa kuishi kwenye shida, kwa sababu mfano halisi, yani huyo ndugu yetu alikuwa hapokei simu kabisa.
Mm. Mm.
Alipofanikiwa, alikuwa hapokei simu kabisa.
Mm.
Hata akipigiwa simu, labda umpigie simu na apigiwe simu na namba ngeni, na akijua kabisa hii namba ndo kanipigia huyu kaka yangu, hapokei tena.
Mm.
Anasema huyu bwana ana shida tu, ana shida tu ndo zinazomsababisha nipigie mimi.
Mm.
Kwa hiyo hayo maisha yalisababisha baba akajiona yuko peke yake, akajiona yuko peke yake na familia yake, matatizo yamemsonga.
Mm.
Akawaza, akafikiria kusema, Mungu, nimekosa nini? Basi ngoja nihamishe familia yangu.
Mm.
Lakini katika maisha yale ndipo tulikuwa tukikoroga uji wa nini spadipu zile ni juisi za, kuna juisi fulani hivi ya unga ipo kama mila fulani hivi, ndio tunaweka kuna uji tunakunywa.
Mm. Mm.
Hapo tuko peke yetu, tuna matatizo kama yote. Baba akasema nitabidi nihamie Dar es Salaam. Ndipo akauza nyumba, na kesho yani tulikuwa tuelewi, sikujua kabisa kama mimi ndo tunaondoka hivyo.
Mm.
Nakumbuka ndo nilikuwa nimemaliza darasa la 7. Baba akatuambia kwamba kesho kutwa tunasafiri kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo leo andaeni nguo na tutasafiri kuelekea Dar es Salaam, tunahamia huko. Siku nikasema tunahama, ina maana tunahama na wacha marafiki zangu wote na kwaje kwaje.
Mm.
Lakini
Akili za utoto sasa, wewe unakumbuka marafiki wenzako wanawaza maisha.
nakumbuka marafiki tu wanawaza maisha.
Mm.
Kwa hiyo sasa hapo tukahama.
Mm.
Ilipofika kesho kutwa ambayo ilikuwa ni Jumanne, nakumbuka tukahama kutoka Tabora kuhamia Dar es Salaam, na tulifika, kuna baba yetu mmoja
Mm.
alitupokea pale, tukakaa kwake, na baadaye tukaanza na maisha yetu kupanga chumba kimoja,
Mm. Kiwa familia nzima,
familia nzima, watoto 6.
baba, mama na watoto wengine sita
Baba, mama na watoto 6 katika chumba kimoja.
katika chumba kimoja. Dar es Salaam sehemu gani?
Hapo ilikuwa ni Mazizini, sehemu moja panaitwa Mazizini, Ukonga Mazizini.
Aha.
Chumba kimoja watoto 6, na chumba chenyewe kilikuwa ni chumba cha giza, alafu kibaya. Sasa tulikuwa vitu, pesa ilikuwa ni ndogo ya kusafirisha vitanda, magodoro, vitu vilivyohama ni nguo na mabegi basi.
Mm. Wakati huo umemaliza darasa la saba, ilikuwa ni miaka gani?
Wakati huo nimemaliza darasa la 7. Wakati huo ilikuwa ni 2000, ilikuwa ni 2011.
Mm. 2011 ndio umemaliza darasa la saba.
Ilikuwa ni 2011.
Mm.
Wakati huo sasa baba, tulipofika Dar es Salaam
Mm. Mm.
tukahamia hapo, tukawa tunaishi, tulikuwa tunaishi, mazingira yalikuwa ni magumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Haswa ndugu yetu aliyetupokea akamwambia baba, pambana na hali yako, mimi sitaki shida, kupigana shida. Na wakati huo yeye alikuwa ni rafiki sana wa baba.
Mm.
Alikuwa yani akija nyumbani anachagua kuku gani ale, nyama gani ale, afanye nini, lakini walipishana kidogo tu katika masuala ya kumuomba pesa ili asaidie familia.
Mm.
Viti, ilikuwa ni kiti, kwamba nataka kiti ili nisaidie familia yangu, wakalie familia yangu.
Mm.
Na Yesu alipishana hapo, akamwambia kwamba pambana na hali yako, kila mtu afuate mzigo wake. Kwa hiyo baba akajikuta anakuwa mwenyewe. Tukiwa Dar es Salaam hatuna ndugu, anakuwa mwenyewe.
Mm.
Huwezi amini, sitosahau siku hiyo nilikuwa nipo nasikiliza redio moja inaitwa Times FM.
Mm. Mm.
Siku hiyo tulikuwa na njaa sana. Ilikuwa ni saa 9.
Mm. Sasa kabla ya kuendelea hapo nikukatishe kidogo. Wakati umetoka Tabora sasa mmehamia Dar es Salaam, mkapanga katika hiko chumba kimoja, utaratibu wa kuendelea kwenda kule kuzimu na ule mtu kukufata ulikuwa unaendelea kama kawaida?
Yaani hapo ilikuwa inaendelea kama kawaida.
Na wakati huo sasa ilikuwa lazima mtu akufuate ama ilikuwa imefika sehemu sasa umeshazoea unakuwa unaenda mwenyewe kwa njia zako?
Sasa hapo nilivyokuta nimezoea, ikifika kila usiku au kila saa 9 mchana Lazima mimi mwenyewe ninaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Yani nahisi kama vile navutwa, najikuta naenda kule.
Yaani kwa amri yako kwamba nataka niende,
Kwa amri yangu, nataka niende, yani najisikia shauku.
huna haja tena kutafuta njia panda na nini na nini.
Najikuta tu yani tunatamani kwenda kule, niende nikaangalia ni nini, kuna ripoti gani, maana tena unakuta kwamba kuna mtoa ripoti ambaye anakuja kusema kwamba kuna jambo fulani limelotokea, anaweka pale. Kwa mimi ndo naangalia kuna ripoti gani imetolewa, naangalia ni kipi nifanye, kama naenda ofisini vile. Lakini ofisi yenyewe ni kwamba nisioipenda.
Na okay.
Yaani ni ofisi usioipenda ila unaenda ufanyaje.
Aha.
Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni saa 9 mchana. Tulikuwa hatujala tangu asubuhi. Na baba yuko peke yake Dar es Salaam, hana ndugu, haelewi afanye nini, ndugu zake wengi walishamwacha, yuko peke yake. Na sisi hatuelewi tutakatishia wapi. Akachukua vyuma vyuma akaenda kuuza. Kumbe hapo kuna wauza vyuma, hata wengine wanaweza kaona mokota makopo, mwingine ukasema chizi sio chizi, ila tu ni maisha ambayo anakutana nayo na ni siri yake. Akachukua vyuma aende kuuza vyuma fulani vilikuwa vya baskeli. Sasa tukawa tunategemea baba atakuja saa 9 aje na unga ili tupike tule. Yeye kuna mahali akawa amevihifadhi ili akirudi avipitie achukue vingine akaongezee ili akauze apate hela kidogo nyingi ya kutosha unga. Alipofika pale akakuta vyuma vyote vimechukuliwa, vimeibiwa.
Vimeibiwa. Na wenzake ambao pia wanatafuta vyuma.
Na yeye alikuwa na vyuma vyake hivyo vilikuwa amepita mahali ameviokota na vingine vilikuwepo nyumbani. Akakuta vimechukuliwa. Sasa akaenda kuuza, ilikuwa ni 300 ndo aliuza vile vyuma vilivyokuwepo. Familia watoto wangapi? 6.
Sita.
Alafu kauza 300. Alafu hatujui tutakula nini, nyumba amepanga, kazi hakuna. Ndugu yangu unayetazama, kuna maisha mengine yani ni magumu, unaweza kukutana nayo ukaona kama ni mwisho wa dunia. Lakini haswa ninachoweza kukueleza, haitakikani kukata tamaa, kwa sababu Mungu anaweza akafanya njia na hayo hayo unayokutana nayo yakawa ni sababu ya mwingine akajipa nguvu na kuendelea. Akauza 300, akaja ukapikwa ugali kidogo sana. Sasa mimi nilikuwa yani na njaa, yani na njaa ambayo katika familia, yani ni njaa ambayo yani ya ajabu. Nikiumwa njaa kwanza mpaka natetemeka. Sioni hata, yani siwezi kusimama. Siku hiyo nikaona kizunguzungu sana, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikainuka, nikasema Mungu wangu, tunaishi maisha haya mpaka lini? Mpaka lini? Hatuelewi. Hapo shule imeshindikana kusoma. Baba alihama kwa sababu ya matatizo. Kufaulu nimefaulu. Na wadogo zangu wakati huo alikuwa yupo darasa la 4 anayenifuata, ambaye sasa hivi yuko form 6, kamaliza form 6. Alikuwa darasa la 4 na mwingine alikuwa darasa la 3 na wengine walikuwa wadogo wadogo. Kwa hiyo shule kila mmoja imeshindikana hata kufuatilia uhamisho wa shule kwamba atasoma vipi, maisha hayo utapata hela ya kuhamisha mtoto, haiwezekani. Mimi nimefaulu, inatakikana nikasome. Ndugu zangu wengine, mmoja akasema nikakae huko Tabora niishi huko, baba akasema hapana, acha nikae na wanangu, Mungu atanisaidia tu, nitapambana nao. Siku hiyo nikaanguka, nikainuka, nikasema Mungu uliyeumba mbingu na nchi, hem tusaidie, tunaishi katika maisha haya, hem tutetee siku moja, tutoke katika dhiki hii. Basi na huku niko naendelea kuumwa kichwa ambacho hakikuwahi kupona hata siku moja. Ndipo tuliendelea kupata shida siku hiyo, nikapepewa sana pale, nikazinduka maana mpaka nilizimia njaa. Kesho yake mama akatafuta sehemu ya kwenda kuuzauza. Ilikuwa ni Gongo la Mboto. Kipindi hicho kulikuwa na mwembe fulani hivi mkubwa. Yani hatari. Karai la mihogo anabeba kutoka kule Mazizini, anatembea, tunaamshwa usiku saa 9, anaenda kukanga mihogo. Tunabeba mimi na mdogo wangu na yeye mihogo, maji, viti, tunabeba tunaenda navyo mpaka chini ya mwembe pale, anakanga mihogo, Akanga miogo, akipata faida 1000 tunarudi navyo tena. Usiku usiku tunavyo tena, tunaondoka, hakuna kulala, faida hapati.